Bwana asifiwe.
Amen.
Basi naomba ufunike macho tumshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi chetu cha sifa. Baba yetu uliye mwema, mfalme wa mbingu na nchi, na ushukuru Jehova, maana umetupa kibali tena cha kurudi hemani mwako. Mfalme wa pekee, ukatuhudumie mahali hapa tunapoanza kipindi hiki cha uimbaji. Anza nasi Mungu wetu uliye mwema, nanyenyekea mikononi mwako nikiomba na ushukuru. Amina.
Amen.
Tutaimba pambio moja huku kwaya zikijiandaa. Tutaanza na Ebeneza, ataimba tena ushirikiano.
Haribu. Sasa rejea ulikoanguka, tengeneza, tengeneza ulikoharibu, rejea pale ulipojikwaa.
Hizi ni nyakati, ni nyakati, hizi ni nyakati, ni nyakati, ni nyakati za hatari.
Amina. Karibu Shemasi, muendelee.
Amina, haleluya. Ni wakati mzuri tena wa kwenda kumtolea Mungu wetu sadaka. Karibuni tumtolee Mungu.
Aliubeba msalaba kuelekea Golgotha. Aliubeba msalaba kuelekea Golgotha.
Amina. Karibu mzee wa zamu uweze kuendelea.
Bwana asifiwe. Amen. Nawapenda katika jina la Yesu. Ni jioni njema ya leo ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Amen.
Amen.
Na bila kupoteza muda, nafikiri kuna mgeni hapa. Hamna mgeni. Na mama yetu ameshakuwa mwenyeji. Mungu akubariki mama yetu. Naona leo umerudi. Mungu akubariki sana. Amen. Labda niulize kama yupo ambaye ana ushuhuda kwa jioni ya leo. Mwenye ushuhuda?
Kwenye Biblia sasa kitu fulani imebaki kuishi pale.
Stanley, karibu. Jofu. Karibu Jofu.
Kama atakuwa tayari, kama yuko tayari tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kunilinda pamoja na familia yangu. Lakini pia wiki hii nilipitia changamoto kadhaa. Mama yangu alikuwa anasumbuliwa sana na kifua kikuu. Ilipofikia Jumatatu alizidiwa sana, akapelekwa kwenye wodi ya watoto ya wagonjwa mahututi. Sasa mimi nipo huku, lakini taarifa zilikuwa zinatoka kule zilikuwa zinanitisha sana kwenye magrupu ya familia, sababu kusanyikeni, sijui hali ya mama si yani, ikawa inanichanganya. Nikimpigia mdogo wangu analia, nilishindwa kweli kufanya kazi. Ilikuwa siku ya Jumatatu, nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani, lakini naomba haeleweki, yaani kuna hali inafika kweli hata kuomba mtu nashindwa. Lakini namshukuru Mungu, niliombaomba hivyo hivyo. Ilipofika jioni tena akatolewa kule akarudishwa kwenye wodi ya kawaida. Hadi sasa hivi anasaidiwa na mashine ya kupumua, lakini anaongea. Jana niongea naye, anaendelea vizuri, nahisi Mungu atasaidia, atapona. Lakini pia yako machache ambayo tutaka tushirikiane ya CGMSF yatokanayo na tuliyokubaliana na viongozi wa kanda na taifa pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Viongozi wa jimbo letu na taifa wameweka mambo kadhaa ambayo tunahitaji kuyafuata kama kanisa la mahali hapa kupitia viongozi wa idara ya CGMSF. Wameelekeza kwamba jimbo letu la Magharibi linaomba makanisa kufungua matawi ya CGMSF kupitia idara ya CGMSF kanisani, na imeelekeza uongozi wa juu idara hii, yaani wasimamizi wa yale matawi huko sekondari, shule ya msingi na vyuoni. Wa kwanza, msimamizi wa kwanza wameelekeza awe mchungaji wa kanisa Husika, yaani mchungaji wa kanisa hili. Lakini pia wameelekeza awe mwalimu wa shule, yaani mwalimu ambaye anafundisha shule hii lakini anaabudu kanisani, lakini huyo mwalimu awe anatambuliwa na mchungaji. Yaani kabla tujampa ulezi wa kule, huyo mlezi lazima tuje kwa mchungaji, bwana, huyu mtu anafundisha kule, tunataka kumpa ulezi wa tawi kule. Mchungaji atatoa idhini kwamba huyu mpeni ulezi, kwa sababu mlezi atashika na mali za chama za eneo husika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima atambuliwe na mchungaji. Walimu watakaofundisha matawini, wale wanaofundisha vipindi vya dini vya shule ya Jumapili, yaani walimu ambao wanatakiwa kwenda kufundisha kule kwenye matawi, wale walimu ambao wanafundisha shule za Jumapili hapa asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia tumekubaliana walimu watumie vitabu vya hapa shule, vya hapa kanisani tunavyovitumia kufundishia shule za Jumapili ndivyo vitumiwe kufundisha kule shuleni. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, namna CGM ya kujipatia mapato. Bwana Yesu asifiwe sana. Idara hii pia inahitaji mapato ili ipeleke injili huku na kule. Wameshauri kwamba matawi yaanze kutoa sadaka kwa ajili ya kujipatia mapato na matumizi hapo kwenye tawi, na mengine yatatolewa kwa kwa mbele kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Zipo njia nyingi za kupata mapato, lakini kwa sababu tunaanza, tumesema tuanze na sadaka tu, na kama tutapata wafadhili watatusaidia tena huko mbeleni. Matumizi ya fedha hizo, labda mtu anaweza kauliza tena kwamba kwa nini sasa watoe sadaka watoto? Tutaelezea kupitia mwongozo huu kuelezea matumizi haya. Kusaidia uongozi wa ziara kutembelea wanachama. Kuna viongozi watakuwa wanatembea kwenda kwenye hayo matawi kuwatembelea wanachama, wanatakiwa wapate nauli ya kwenda kuwafuata huko waliko. Pia kusaidia mahitaji mbalimbali ya wanachama inapobidi. Wanachama wanakuwa na mahitaji yao, yaani wale uongozi wa shule, wanafunzi wetu wanakuwa na mahitaji, wanaweza kuhitaji vitambaa vya madhabahuni, vile vya kukusanyia sadaka, wananunua wao, wanaweza kuhitaji tenzi. Kwa hizo fedha za sadaka zitawasaidia wao kununua mahitaji yao pale shuleni. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia kuchangia semina na makongamano na makambi, kupeleka injili nje. Bwana Yesu asifiwe. Hizo hela pia zinasaidia wao kukutanika, tunaita joint mass. Wa sekondari wa Veyula hapa na pale wanakutanika. Kwa hizo hawezi kuja hapa akashinda bila kula. Kwa hiyo zitawasaidia kwa namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Naenda haraka kwa sababu ya muda, ibada ya jioni na muda mfupi. Mgawanyo wa fedha hizo, tawi la mahali pamoja. Kwa mfano tuna tawi moja tu hapa ambayo iko Chikolo. Wakikusanya zile sadaka, mwisho wa mwezi wanatoa 10% wanatuma jimboni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jimbo wanachukua 10% wanatuma kanda, na kanda wanachukua 10% wanatuma taifa. Pia taifa CGMSF wanachukua 10% wanapeleka kwenye mfuko mkuu wa kanisa ya EAGT. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri nimeeleweka kwa upande wako. Amena. Na zile fedha zilizobaki zitahifadhiwa na mlezi wa tawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Si wametoa fungu la 10, zile zinazobaki zinapelekwa kwa mlezi wa tawi anaohifadhia. Pale wanapohitaji kuzitumia, basi watashauriana na mlezi, ili kama watanunua tenzi watashauriana na mlezi wao ili wanunue zile tenzi au wanunue vile vitambaa, kwa hiyo watashauriana na mlezi wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeelewa kwenye pesa hapo. Basi tunahamia jambo la tatu ambalo ni muhimu sana, kongamano la watoto la Pasaka. Bwana Yesu sana. Kuna kongamano liko mbele yetu la Pasaka ambayo itafanyika tarehe 1 hadi tarehe 5 mwezi wa 4. Itafanyikia EAGT Central Dodoma. Ilitakiwa tufanye kwa zone, yaani kanda yote ya kati tufanyikie pamoja, lakini kutokana na hali ya uchumi tumeona tugawe sasa kwamba majimbo manne manne yatafanya kivyake kivyake, si ndio? Yaani Kongo atafanya majimbo manne, huku Tutafanya majimbo manne na huko Singida na hisi na kwa kwingine tutafanya majimbo manne. Majimbo yetu sisi kwa jimbo letu la Magharibi tuna majimbo mengine ambayo ni Kiteto Mashariki, Dodoma Kusini, Dodoma Mashariki pamoja na kwetu Dodoma Magharibi. Kwa hiyo tutafanya kongamano kwa majimbo haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kongamano linahitaji fedha kwa sababu tuna kongamano la watoto hasa shule ya msingi, sekondari. Kwa hiyo kwa kutokana na bajeti ya kongamano hilo, jimbo letu la Dodoma Magharibi litatoa shilingi 900,000 kwa ajili ya kongamano hilo. Kwa mimi hapa kama mkurugenzi wa jimbo la Dodoma Magharibi nadaiwa 900,000 kwa ajili ya kufanikisha kongamano hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu watoto wamepangiwa, watoto wa shule ya msingi atoe shilingi 5,000 tu ya ada. Sasa ukipiga mahesabu hiyo 5,000 atakula, ataoga, atavaa, kuna umeme siku zote tano. Inawezekana jamani? Kwa hiyo tunatakiwa kuchangia hiyo pesa ipatikane ikafanye kazi, watoto wakajifunze. Yako mambo mazuri katika kujifunza huko jamani. Mimi mwenyewe namshukuru Mungu nimeokoka kupitia makongamano haya. Nikiwa form 2 nilienda kwenye makongamano haya, nikaona watu wanasifu, vijana wadogo wadogo tu wanasifu, wanamwabudu, kwaya inaimba. Nakaa nauliza, hii kwaya inatoka shule gani? Ah, inatoka Milambo, Tabora Boys. Yaani ile hali ilifanya mimi mwaka wa pili niliamua kuokoka na mimi nikabatizwa, nikajazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa maana hiyo sasa tumeomba, kanisa linaomba kuchangia shilingi kiasi kisichopungua shilingi 50,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri hili baba mchungaji atazungumzia na sisi atapewa taarifa huko zaidi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini tumeelekeza ada ya watoto, mtoto shule ya msingi 5,000, sekondari sikukuu. Wapeni watoto wakajifunze. Kuna walimu wako vizuri wameteuliwa kwa ajili ya huduma hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulinzi ni wa kutosha, chakula cha kutosha, bajeti iko vizuri sana. Nilikuwa napitia bajeti jana mpaka matunda umewawekea. Kwa hiyo waachieni watoto wakajifunze wote kuanzia shule ya msingi, sekondari na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri kwa ufupi ni hivyo. Okay, Jumapili naweza nisiwepo kwa sababu tumegawanya sasa kwenda kuhamasisha makanisa mengine. Sijajua nitakuwa wapi, lakini nadhani sitakuwepo. Mungu awabariki sana.
Amen. Sina nyongeza, kama utahitaji ufafanuzi zaidi, kiongozi yupo, baba mchungaji, mama mchungaji na viongozi wengine unaweza kupata maelezo zaidi. Napoenda kumwita baba mchungaji kwa ajili ya huduma, kama yupo ambaye anabasha fungu la 10, sogea mbele ili mchungaji aweze kuombea. Karibu baba.
Amina. Makofi mengi tuongeze. Amen. Amen. Tunamshukuru Mungu sana kwa kuja jioni hii tuliofika. Tufunike macho tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, asante tena kwa jioni tulivu ambayo Bwana umeifanya tena. Wewe ni Mungu unayetoa, hata sasa umenyesha mvua ya kutosha kwa kiwango cha kutosha, imetoka kwako huko kwa ajili yetu sisi wanadamu na viumbe vingine. Na watumishi wako jioni hii wameshiriki tabia hiyo hiyo Bwana ya kutoa bila kukoma. Mtumishi wako huyu ameleta sehemu ya 10 katika vile ambavyo umewapatia, na wengine wametoa sadaka ya ibada hii ya jioni. Kwa kuwa Bwana wameshiriki tabia yako ya kutoa, wabariki sasa siku zote wanazoishi katika kazi zao njema. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, mwana wa pekee, kafungulie milango kama ambavyo umesema mwenyewe mikubwa kwa ajili ya maisha yao. E Mungu, waongoze katika mambo mema, watunze, waimarishe salama. Jioni hii Bwana, tuko hapa kusikia neno lako la uzima. Anza nasi tena katika jina la Yesu, amen. Amina. Bwana asifiwe sana.
Ninyi mnastahili pongezi sana. Pamoja na vikwazo, mwingine tu maji ambapo angekuwa amejaajaa huko njiani, sasa basi siendi, baki. Lakini huu ni uhai mkubwa. Ukiona umepambana umekuja mpaka na mvua hii alafu umekuja, kasoro tu hesabu zinanishinda, mngeletewa soda. Hebu piga hesabu jamani.
Amen.
Tunafika ngapi shemasi leo? Jamani, kwa kweli unaangalia vitabu, piga hesabu walioko wapi? Sasa mpaka usugue kitabu mwanangu, sisi tunataka kwenda na muda. Wewe piga hesabu watu wako, alafu wewe ndio kitabu utanyana. Au tulishaandika? Fanya naye kutuma sasa, wewe piga hesabu watu wako, achana na kitabu. Asante. Pamoja na hiyo, asante kiongozi wetu wa jimbo wa CGMSF kwa matangazo. Kwa hiyo kanisa kama hili hapa tumepangiwa, umetupangia 50,000. Si ndio? Bahati sasa, Bahati huyu ndio anaenda kubeba. Bahati kalete nani, sijui watu wanapenda nini. Bahati wewe chukua katafute nani. Hata na basikeli yako. Bali tikiti moja la soda bwana. Fanya zipela zipi? Chukua nayo bebe, kama ubebe na hii sikia. Bebe na huwezi kujua bei ni ngapi. Wewe beba tu. Zitakazobaki ulete. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alafu hapa kuna ufunguo wapendwa. Au ndio wako Mama Baraka? Ulikuwa kule tukasema tuhifadhi. Amina. Amen. Kwa hiyo simesikia jamani, ila sasa hapo unabidi Jumapili kama utakuwa haupo hii ile nyingine. Sasa na ile nyingine karibia siku tu karibia. Ufafanue watoto wale wanaotakiwa kwenda safari, si ndio? Wataondokaje wa hapa na nini? Washa baba mtambo wetu tuendelee. Asante sana kwa ajili ya asubuhi. Asubuhi tulikuwa tunachunguza sana kuhusu moyo. Kazi imebaki kila mtu kuulinda moyo wake, si ndio? Kina chako kimetunza nini? Sasa hiyo ni kazi ya kuhakikisha tukitunze vitu vizuri, visivyo viondolewe, tupe mbali. Jioni hii tunataka kuona neno la Mungu kuhusu damu. Sisi tunajisoma sisi wenyewe damu. Haya ni mafundisho muhimu sana ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Walawi sura ya 17 mstari wa 11 tunaanza hapo kusoma. Wasomaji wale wetu wanaotusomea mara zote, kama wamepungua leo, basi wengine tushike nafasi. Nazungumza kuhusu damu. Wakati mwingine unasikia damu ya Yesu. Juzi tulipokuja kwenye maombi tukasema turuhusu damu ya Bwana ifunike kule unakoishi na kule unakofanyia kazi. Si tulisema hivi? Basi tusome mambo ya Walawi, yes, mambo ya Walawi 17:11 mstari. Walawi 17:11 mstari. Mambo ya Walawi 17:11 mstari.
Inasema, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu.
Mpe mic mtumishi wa Bwana. Ngoja akupe mic upate sauti viingie vizuri kwenye vyombo vya Bwana. Mtumishi wa Mungu, mtaalamu wetu Jairus Kaijage.
Amen. Mambo ya Walawi 17 mstari wa 11.
Ukisoma hapo utaenda na sura ya 3 mstari wa 17 ili tumalize kabisa hapo. Anza na mmoja kwanza. Go.
Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi.
Mstari wa 11, si ndio? Haya, sura ya 3 mstari wa 17.
Mstari wa sura ya 3:17 inasema, neno hili litakuwa amri.
Ya daima katika vizazi vyenu vyote ndani ya nyumba zenu zote, ya kwamba hamtakula mafuta wala damu kabisa.
Amen. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 10. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 10.
Neno la Mungu linasema, akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu mzuri sana, kama ambavyo amempamba mwanadamu. Mwanadamu tumesema umepewa roho, mwanadamu umepewa nafsi, mwanadamu umepewa mwili, lakini katikati ya hivyo vyote pale Mungu ameweka moyo, store ya kuweka kila kitu vya kimungu na vingine visivyo vya kimungu, ya kufurahisha na yasiyofurahisha. Lakini bado mtu kama wewe au viumbe baadhi, tukiacha ya mbinguni, tuzungumze tu huko duniani, tumeambiwa kuna kitu kinaitwa damu, na damu imekuwa ya muhimu kwa viumbe. Bwana asifiwe. Anasema nimewapa hiyo damu katika madhabahu ifae kwa upatanisho wa nafsi zenu, utu wenu. Na huku mbele Mungu anamuuliza Kaini, asema umefanya nini? Umemwaga damu ya ndugu yako, na damu ya ndugu yako inanililia. Kwa hiyo hapa tunachotaka kuangalia kuhusu hichi kitu kinachoitwa damu. Nani ana damu hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Sote tunayo damu. Kwa hiyo damu, mimi huwa nashukuru kwanza hii imani ya kuokoka. Kwa nini unajua naishukuru? Inakupa nidhamu ya kuishi na watu, inakuambia usipigane, usiwe mgomvi. Kama nikiwa sio mgomvi na sio mwizi, sio mtenda mabaya, nina asilimia nyingi sana ya kuwa salama. Maana mwizi hayuko salama sana, anaweza kuiba cha mtu akamkata mapanga. Mpiganaji mkorofi naye sio salama sana, anaweza muda wote akampiga mapanga au akampiga nondo akamjeruhi kwa vyovyote. Mwenye tabia mbaya yote anaweza kuharibiwa tu na watu wakati wote. Lakini anayejilinda, shangaa mwili uko safi tu. Tashangaa hata damu imo tu mwilini safi. Bila damu kwenye humu ndani mwangu mwilini humu, unashangaa tu mtu amekuwa dhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtaalamu aliyegundua damu au aliyegundua mwenendo wa damu. Unajua hata kama damu anasema inazunguka kwenye mwili, inafanya fanya hivi, sifanya fanya hivi. Sio tu kwamba kila mtu alitoka amejua. Kuna wataalamu ambaye alijaliwa kugundua. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu mtaalamu aliyejaliwa kugundua mwendo wa damu alisema ni ya kwanza kuishi na ni ya mwisho kufa. Andika basi hapo. Damu ni ya kwanza kuishi na ni ya mwisho kufa. Umeona, damu ni ya kwanza kuishi na ni ya mwisho kufa. Ni kitu kiko ndani kimebeba uhai kwenye mwili wa mnyama yote, awe mwanadamu au kitu kingine. Kwa hiyo yenyewe ndio ya kwanza kuishi kwa sababu ndio inabeba uhai mle ndani, lakini ndio ya mwisho kufa. Hata kama mwili wa mtu unaanza kuchoka, unachoka, watu wanagusa hivi, wanashangaa moyo bado una pump damu, labda hata kama mapigo ya moja inatulia moja, Inatumia moja hii ikipigwa hivyo sukumwa kama itakapopita huko inakuwa bado inaweka uhai. Mwisho inakuja kuishia na yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ya kwanza kuishi na ni ya mwisho kufa. Ndio maana asubuhi nikamwambia ule mwanzo unajifunza, hatukuwa tunajifunza moyo unaosukuma damu. Huo moyo unaosukuma damu unaweza kupata madhara. Mjue damu ya mtu inapita sehemu nyingi, inatakiwa ichujwe kwenye mwili wa mtu, si ndio jamani? Bwana asifiwe.
Amen.
Damu inafanyaje? Inachujwa, si ndio? Kuna siku za sasa figo za watu wengine zikileta shida, yaani kwenda kufanyiwa tu uchujaji huo na usafi huo kila wiki, labda wanakwambia mara tatu, gharama yake ni kubwa sana. Lakini humo ndani damu yako na yangu, Mungu kama mifumo haijaingiliwa na shida yoyote, oh, hiyo kazi inayofanyika kwa gharama kubwa yenyewe mfumo tu na mwili jinsi Mungu alivyofanya unafanya, alafu unaweza kujisahau kwamba ni wa thamani ndogo. Nilikuja kuona kwamba mtu vitu vyako ni vya thamani pale ambapo nilikuta mwanamama mmoja amefariki, ameacha mtoto mchanga. Ameacha mtoto mchanga ndio anajifungua, alafu yeye anakufa, anaacha mtoto. Kwa hiyo anatakiwa anyonye, ananyonya maziwa kutoka kwa nani? Inabidi agharamiwe kwa kutafutiwa maziwa yale mengine ya artificial. Sasa yale gharama yake, hivyo vipakti vyenyewe hivi uyaweka kidogo tu, yakichelewa hayo tena sio ya kunywa, unamwaga wakati umenunua. Kwa hiyo gharama yake ni kubwa. Tukasema yeye, kumbe jamani, unaweza kuona mama ananyonyesha hivi mtoto za yaani kwanza kama huelewi, si ndio? Kumbe ni anakomboa gharama moja kubwa sana sana, ambayo kama ingetokea gharama hiyo watu wange, hiyo jamii na ndugu wote wangechangia mpaka waseme ndio. Pengine waje akute na ng'ombe na maziwa labda imsaidie, lakini ni kazi kubwa. Kwa hiyo damu ndio ya kwanza kuishi na ya mwisho kufanyaje? Kufa. Mungu kwa mujibu wa Biblia anasema damu ametupatia. Ni kama vile nikisema kama ni madini, madini haya ni ya Mungu. Na ndio maana wanadamu tumepasa kuheshimiana kwamba huyu nisimfanyie vya kufanyia, maana inaweza tukaumizana hapa, damu zake zikaanza kumwagika. Hiyo damu inayomwagika ya nani? Mungu ndio ameileta, ameweka humo ndani ya mwili na inajiongeza kwa namna ya vyakula nyingi. Sasa huko siingii sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni ya kwanza kuishi na ni ya mwisho kufa. Pumzi ikiondoka ya uhai, yenyewe ilikuwa bado iko kwenye mabomba yake humo ndani kwenye mwili, inaanza na yenyewe kusinyaa, inakuwa damu nyeusi. Biblia inasema damu ya mtu mfu nyeusi, ina change ghafla, unashangaa imekuwa nyeusi kama koti la Mama Nuru. Angalia Mama Nuru mkono. Umeona kwa nyeusi kama la jofu. Inaitwa damu ya mtu mfu, maana yake imekufa hii. Si mnaona hata kama akichinja ng'ombe na nini, kama nyinyi akina nani mnatoka Musoma kuchinja ng'ombe sana mnafuga. Si mnaona ile damu akichinja ikisha nani, baadaye inakuwa nyeusi tu, inakuwa kama nyeusi nzito, basi imekufa, ya mwisho kufa. Sasa Biblia ina jambo gani la kutufundisha hapa? Moyo wa wanyama, moyo wa nyama ndio pampu yake ule sasa ambao unapimwa kule Mkapa wapi. Moyo wa nyama ndio pampu ya hiyo damu kwenye mwili. Mungu alivyo ajabu. Kwa hiyo uanze kuelewa hapa in biblical kwamba kumbe mtu kuna moyo ule ambao ni ghala ya kuweka vitu, lakini kuna moyo ule ambao unasukuma nini? Damu. Huo hata kama ukiugua peleka pale akauangalie.
Unatanuka, unatundu, sijui unafanya nini, unafanya nini, uhudhurishie hospitali. Lakini na maombi pia. Huo uto unaosukuma damu ya kawaida. Unaweza ukachoka, ulianza tangu tumboni mwa mama unafanyaga tu kazi. Lakini Mungu anatuponya vya ajabu sana. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo moyo wa nyama ndio pampu yake. Andika katika damu za viumbe vyote, katika damu ya viumbe vyote. Tukiacha mbinguni, mbinguni malaika hawana damu. Huu mwili wa tunazungumza, huu mwili ndio wenye damu, lakini kule mbinguni. Na ndio maana watu wanasema chenye damu kinaugua. Ukishakuwa wa damu kuugua rahisi, kwa sababu hata mbu wanang'ata, wanataka damu wanyonye. Katika damu za viumbe vyote unajumuisha kwamba ukianza kuangalia damu za viumbe vyote, sasa hapo tunachukua viumbe ili mradi unaviona tu hapa duniani vinatembea vinavyotumia damu. Katika damu ya viumbe vyote, damu ya thamani ya kwanza ni ya binadamu. Umeona, katika damu ya viumbe vyote unavyoviona vinatembea, elewa kabisa kwamba damu ya thamani ya kwanza kabisa ni ya binadamu. Ndio maana hata wachawi wanataka damu, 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 damu ya mwanadamu. Damu ya mwanadamu, kafara. Yaani hiyo damu inashughulika, lete mbuzi, lete kuku, lete mtu, yaani watu wa viwango vinapishana. Jana pale kwenye njia panda moja hapa Msalato, mwanamke akapita kule akasema, akaja akasema, nimekuta chungu kipya kimewekwa njia panda kabisa katikati. Alafu ndani ya chungu kile kipya yamewekwa mayai mawili. Na yale mawili yamewekwa mle ndani yamepakaliwa damu. Muona huyo mchawi na mwanga. Mbona kupaka unga? Mbona kupaka unga? Mbona kupaka unga? Au masizi? Mbona kupaka majivu? Jaribu kufikiri chungu kikute mayai mawili, alafu mayai yamepakaliwa damu. Anasema mmoja, yani watu walikuwa wanapita pembeni na mmoja akaja na gari, alipochungulia hivi akabidi apite na gari. Paka na gari yote anaona kama akikanyaga inaweza kalipuka. Akakwepa kwa pembeni. Vinatisha, chungu kiko katikati ya njia panda na mayai, alafu yamepakaliwa damu. Mganga kienyeji anataka mlete damu, iwe ya kuku, iwe ya mbuzi. Wanapenda sana mbuzi, kuku. Wengine wame expand, wanataka ya mtu. Kwani hamjawahi kusikia nyinyi jamani, ndugu zangu? Ili agano lifanyike vizuri, ili hicho kitimie vizuri, inahusika damu. Kwa hiyo katika damu ya zote zote, damu ya thamani ni ya nani nimesema? Ya binadamu. Kwa hiyo kama ni ya thamani, kumbe tusishangae wachawi wanataka damu, hawezi kuwaja wanataka ya kuku. Ya kuku mbona inapatikana rahisi? Wanataka ya mtu. Na mahospitali kule wanataka damu ziwepo. Kuna kipindi alisema akitolea watu wakijitolea damu. Kuna benki ya damu. Kwa nini ya muhimu sana? Inatakiwa iwepo. Na kama haipo lazima ununue. Msikilize yule, mwambie atakuja baadaye mtumishi hapo kwenye mlango. Naona ananikonyeza mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumeshaona damu ya thamani ni ya nani? Na ndio maana Mungu akasema hivi, usiue. Mbona ng'ombe abia chinja mle? Samaki unamshika samaki wa watu kambale, anafanya hivi, mtu anaimba na pambio. Alisema mtakula, mtakula. Huko anamchinja, anampasua, damu zinamwagika za samaki wa watu, wala hakuna mtu anayeshtuka. Kuku ndio kabisa. Yaani mkaa na kujadili tu kwamba vipi saizi mama fulani vipi? Tu nani? Kuku yule. Yaani kuku watu wanatembea, yaani ana habari ya chui, anafikiri chui nini? Kumbe kisu kule nyuma ya nyumba.
Wengine anakufa huko na anafanya yaani hapo watu wanafurahia na watoto na kila kitu. Mbuzi ndio kabisa. Hapa tunataka kupokea wageni wa kina mama. Tukasema wageni wa kina mama wanakuja kwa mkurugenzi. Piga makofi kwa Yesu. Wanakuja kwa mkurugenzi. Mkurugenzi wanao hapa anakusapoti bwana. Hakuna kula nyama ya ng'ombe ngumu ngumu, ya mbuzi maksai.
Amen.
Ili ikipikwa hapa tule, alafu kwa wageni wale masalia na sisi tuonjeonje tutakapo tuwahudumia. Mnasemaje jamani?
Amen.
Bwana asifiwe sana. Zamani nikiwa mkurugenzi wa vijana CGM, walikuwa wanaambia mzee, Mungu hashuki kwenye maharage, Mungu anashuka kwenye nyama. Eti Mungu hashuki kwenye maharage, Mungu anashuka kwenye nini? Wanataka huu mkutano waone hata angalau nyama ipo sasa. Haleluya, leo Bwana anashuka. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo damu ya mwanadamu ni ya thamani sana, inatafutwa. Na ndio maana zamani, miaka fulani, sijui ilikuwa kikundi cha wakina nani, ilikuwa wanaita kuna watu machinja chinja. Enzi zile za utoto wetu wanatufundisha jamani, mkiona gari, kumbe gari maskini inapunguza tu kwenye mashimo ya barabarani, kuchanganya na umiliki gari siku zile alikuwa wachache, ikifanya shi inakuja ikifanya shi, yaani mtu alikuwa anaenda kwenye kuni anarudi nyumbani mbio mpaka nyumbani kwa mama yake au kwa mume wake. Nini? Na bahati mbaya kumbe ilikuwa ina madumu tu, madumu labda ya mafuta na nini, alafu wewe yaani kuna gari moja ilitukuta pale tukafanya tu ilikuwa na machinja chinja, mtu anakimbia hapa. Tuliteseka sisi huyu jamani. Kumbe inapunguza mashimo. Jamani, nani aliwahi kukutana na haya maisha ya kwamba kuna machinja? Barikiwe sana. Bwana asifiwe. Leo ikipunguza hivyo kwani kuna inakusumbua? Haikusumbua. Yaani unakuta mke wa mtu kabisa, mtu mzima anarudi ameairisha na kwenye kuni. Rehema. Machinja chinja. Na kweli walikuwepo wanaotafuta damu za watu kwa maporini. Alikuta mtu anachinja, sio alikuwa ananyonya, sio alikuwa anafanyaje, basi wanachukua hizo damu zote. Damu zinatafutwa. Amen. Kwa hiyo sasa jielewe kwamba damu yetu ni ya thamani, damu ya mwanadamu ni ya thamani katika damu zote. Kwa nini? Sababu moja, kwa kuwa ana mfano wa Mungu. Damu ya mwanadamu ni ya thamani kuliko damu za vitu vingine vyote. Kwa nini? Kwa sababu anao mfano wa Mungu. Mwanzo 9:6. Yaani wewe hapo ulipo Domitila wa thamani sana, kwa sababu una mfano wa Mungu ndani. Soma 9:6 Mwanzo 9:6 9:6 Mwanzo 9:6.
Nasoma Mwanzo 9 mstari wa 6. Nasema, atakayemwaga damu ya mwanadamu.
Mpe maiki. Chacha, mpe maiki mtumishi wa Mungu. Soma.
Mwanzo sura ya 9 mstari wa 6 nao nasema, atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu.
Sawa. Kwa sababu ina mfano wa Mungu ndani. Kwa hiyo haipaswi kumwaga damu ya mwanadamu. Atakayemwaga damu ya mwanadamu itampasa mtu huyo pia na yeye damu yake imwagwe. Kwa hiyo kule nyumbani watoto tunaowalea kina Jofu hapo unasema tunakusanya watoto, waambie kuanzia sasa kwamba nimekuzaa, ninakulea. Wanangu, kaeni hapa niwaambie, ni marufuku utakapokuwa mtu mzima usipigane na wenzako, usije ukafanya hivi ukamtoza mwenzako. Yaani hayo mafundisho mwambie, kwa sababu bila hivyo unashangaa mwingine anaanza kubeba na kisu anatishia. Hujawahi kusikia mtoto kaua mtoto mwenzake?
Mm.
Waambieni, waeleze, usifikie hawaelewi, ili awe na elimu hiyo, awe wa kike au wa kiume.
Hata kule jeshi, kule magereza kule ukienda Isanga unakuta hata wanawake wanaua. Memwaga damu ya mtu. Au nini wanaweza wakasirika pamoja. Wakati mwingine unajisikia kwamba kwa nini wasumbue? Hapa sinaweza nikamzuru tu hata fulani. Ulijue neno la Mungu. Atakayemwaga damu ya mwanadamu. Soma tena baba, kwa sababu tunakaribia kumaliza hapa kama mengi. Soma, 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 soma mtumishi.
Amina. Nitasoma.
Sawa.
Atakayemwaga damu ya mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu.
Sawa. Kwa hiyo hatupaswi kushangilia kumwagika damu za watu. Hatupaswi. Ila inatupasa wajibu wetu kusaidia ili damu isifanye nini? Isimwagike. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ya wanadamu isifanye jamani, isimwagike. Haya. Huyo ukiona kuna vurugu, mtu wa Mungu hupaswi kuingia kwenye vurugu. Wewe unataka kuomba vurugu iishe. Kwa sababu sipoomba vurugu iishe, patatokea mamwagiko ya damu. Yakitokea mamwagiko ya damu, Bwana hataki damu zimwagike hovyo. Umeona sasa? Kwa hiyo damu ya thamani sana kuliko zote ni ya mwanadamu, kwa katika viumbe vyote ni ya mwanadamu. Kwa hiyo ng'ombe sasa hivi yani unaweza hatari kubwa kama nini, unaliongoza tu hapa. Unakuta una shida huko na hey, tayari chuna chuna. Baadaye mtu wakuta amelala zimemwagika damu, hakuna anayeimba. Kwanza kitu cha thamani kimeondoka. Na yenyewe ile yani kisha ingia kwenye ardhi hapo pia na yenyewe inalia. Si ndio Biblia inapozungumza? Lakini kama inampendeza Mungu watu wote waishi kwa amani, hakuna mwagiko wa damu. Sema amen. Tunaishi tu na Mungu wetu. Pale pointi nyingine andika hivi: na damu ya thamani kuliko zote, damu ya thamani kuliko zote ni ya Kristo. Damu ya thamani kuliko zote ni ya Kristo. Kwa hizi ngazi unaweza kuona viumbe vingine vina damu, lakini damu yake haitakuwa ya thamani kama ya kwako. Haya, ukichukua viumbe vya damu nyingine ya mtu, ukileta iliyo ya thamani sana ni ya Yesu. Damu ya thamani kuliko zote ni ya Kristo. Na ndio maana Biblia inasema watu watapataje kupona kama watadharau damu ya Yesu iliyokuja? Wanahesabu ni kitu ovyo. Yaani mtu ameleta damu, hii damu ni special na ni ya thamani. Sasa kunakuta watu hawaisikii kabisa. Hawaiogopi, hawaioni kwamba ni ya thamani. Hebu sema damu ya thamani kuliko zote ni ya Kristo. Sasa sikiliza, kule zamani hapa Dodoma ilikuwa watu wakigombana au wakigombana akapishana, wanasema siendi nyumbani kwa huyu, siendi nyumbani kwa huyu, sizungumzi na huyu, sizungumzi. Asema watu wazima wanawakusanyisha. Wakishakusanyisha wanasema sasa mmekosana, hivi sio vizuri, kwa hiyo itabidi mtoe aidha kuku, aidha mbuzi, ichinjwe pale kwenye mlango, mpite mnamwagiwa damu ya hiyo mbuzi au ya kuku, mpite mnaingia kwenye nyumba mliokuwa mnasema mwingie. Watu wote mtakuwa kwenye kikao, mambo yanaishi. Sasa tufanye hivi. Church. Sasa hivi mkigombana na mtu mwingine na mmekaa mpatane, tutafute kuku tuchinje tumwagikie miguuni. Kwa nini? Kwa nini? Sisi wa Kristo tunazungumza, sisi wa Kristo. Hatuwezi kutaka kuku kwa suluhu. Hatuwezi kutaka mbuzi kwa suluhu. Hatuwezi kutaka kupona kama waganga kienyeji, eti afya zetu zipone mpaka ije mbuzi. Sisi tumeshaletewa damu ya mwanaume mmoja ya thamani kuliko zote, nayo sio ya mwingine, inaitwa ya Yesu. Sema amen.
Amen.
Katika kitabu cha Petro ya kwanza 1:19 na Ibrania 9:12, tunamalizia hapo jioni. Petro ya kwanza 1:19, Ibrania 9:12.
Petro ya kwanza 1:19 na Ebrania 9:12. Wasomaji wangu karibu.
Nitasoma Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 19.
9.
Na unasema, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo.
Sawa. Damu ya thamani ya mwana kondoo. Hiyo damu haina ila, haina mawaa, ni ndio damu ya Yesu peke yake. Ni damu ambayo sijui tusemeje, majini yakiona yanapiga yowe, shetani akiona mwenyewe shetani anapiga yowe, wachawi wala hawahitaji, lakini ya watu letu, ya mbuzi letu. Hii ni damu ya tofauti. Kwa hiyo katika benki za damu, basi damu zinatofautiana uthamani yake kibiblia. Jamani, amen, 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 amen. Bwana sifiwe sana. Damu za viumbe vingine vyote vina thamani, lakini damu ya mwanadamu inazidi zote. Damu ya viumbe vingine na damu ya mwanadamu zina thamani, lakini damu ya Kristo inazidi thamani ya hizo zote. Kwa hiyo leo hatuna haja ya kutaka maksai sijui nani zije ndio tupatanishwe mambo yetu, laana fulani sijui kitu gani, hamna. Tukiwa kwa Yesu tunakaa tunaongea, tukimaliza tunamshukuru sana. Na Ibrania 9:12 inasema,
Ibrania 9:12 na unasema, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama,
wala sio kwa mbuzi, damu ya mbuzi na ndama,
bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele.
Sawa. Unaona? Sasa hivi ndio maana kuna zilikoma ibada zile za uje na mbuzi mchinje, sijui mchome, sijui mfanyeje mfanye, zilikoma kwa sababu sasa leo tunaiamini damu ya Yesu. Kwa hiyo hiyo aliingia mara moja tu, amekamilisha ukombozi. Amen. Sasa wengine wanapendaka kwa kula zamani hata damu za wanyama tu umepewa prohibited kwamba usile manyama, unakuta eti yani unashindwa kula maini, unashindwa kula nyama yenyewe ya utumbo, unaenda kununua nikiingia damu umekuwa mbwa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Yaani wewe buchani kule, wewe kule msimu kwa machinjio. Wewe nani unaichi? Hebu nichote hii nichote. Haya si mpelekee mbwa. Watu wanakula uhai wa kitu wewe. Hata hizo tu za nani hizo zingine hizo za zamani watu walipookoka wakawa wanajiuliza tuwakataze nini na nini na nini, ikawa inaenda kata fulani. Biblia inasema katika Agano Jipya watu wakasafiri kwenda Yerusalemu, wazee. Wazee walipokaa wakasema sijui damu sijui nini sijui nini, akawaagiza mkitoka hapa muende huko mkawaambia watu wasile nyama zilizosongolewa pamoja na damu, wajiepushe na uasherati na mambo kadha wa kadha. Na nyama zilizosongolewa ni kwamba umefuga kuku, hujaamua kumchinja, kafa mwenyewe, hujui kafa na nini, kafa na ile damu yake imeingia mule, ujue yaani si hakuwa na kidonda cha kutoa hata damu hiyo, hiyo damu imeingia imeganda mule, ikawa tumepata kitoweo. Kwanza hujajua kwanza nini kimemuua humo kwenye damu mpaka lako imekufa imeganda, kuna shida gani humo? Nani kakuazimishia? Na ndio maana zinapimwa nyama, sio? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kule zinakaguliwa, sio? Zinakaguliwa. Yaani wewe kwa sababu ni wa thamani, ni lazima ule vitu vya thamani, sio likuku limetobolewa na kina nani, limesagwa upande, ndio umebeba na wewe, haleluya hosana, unapeleka nyumbani.
Nipite tu kachume matembele. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Kachume tu matembele. Ui. Kwa nini? Sababu ni nini inaitwa ya thamani kuliko zote? Sasa andika hiyo tumalizie hapo. Damu ya Yesu ni ya thamani kuliko zote kwa sababu moja, inaungana na Mungu na uungu. Hiyo damu ya Yesu inaungana na uungu. Tunajua kuzaliwa kwake ina ubinadamu halafu ina uungu ndani. Yaani ile imeungana na uungu. Kwa lugha nyingine ni damu ya Mungu imeungana na uungu. Ile ya kwetu tumesema tuna mfano wa Mungu. Hii imeungana na ya Mungu. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo hapakuwa kama vile wanavyozaliwa watu. Ni mtu wa kike na Mungu akazaliwa yeye. Kwa hiyo damu yake hii ni ya thamani sana. Tumeshapata picha hapo. Kwa hiyo tuitumie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Pakaza damu ya huyu Yesu. Hitaji damu ya Yesu. Pakaza moyoni kwa imani. Wanaimba wanatenzi, kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Uzame humo kuoshwa. Ni ajabu sana hii kwa sababu inaungana na uungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa tumepewa damu. Sisi tunaitumia damu ya Kristo, ya watu hatuimwagi wala hatuhitaji. Tukimkuta mtu saizi anapenda kula damu au nini, mchawi tu. Ni nini? Ni mchawi tu. Za watu, damu za watu. Mwingine mdada alikuwa amesoma, ana kazi yake, utamkuta anafanya kazi benki siku hizo na gari nzuri, dada wa kisasa. Kumbe nyumbani ana mtungi anajazaga damu. Sasa yule alikuwa anaipata. Sasa akaja akapata mchumba aolewe, akampata kijana maskini. Akamwambia, bwana, tutakuwa tunaishi pamoja, gari ipo, nyumba nayo, mimi naenda kazini, wewe hata kukaa nyumbani nyumbani hapo unafagia fagia, hata ukikaa tu umerest, kuna mwingine atafanya kazi, ni sawa. Yeye anatoka asubuhi anaingia kwenye gari yake, anawasha gari nzuri, anaenda kule kazini, anapiga kazi, jioni anarudi. Lakini akamwambia wote humu humu ndio nyumba hii ambayo mimi ni mke wako, hii nyumba unaona. Lakini sasa bwana, mtungi ule pale usiufunue. Usifunue mtungi mule, kumbe yeye ameweka damu. Kienda kupiga kazi zake. Sijui alikuwa anafahamu ina kazi gani. Watu si hatari, si hatari sana bwana. Anarudi pale, anakuja, anafungua, anachukua kikombe, anachota pale, anakunywa, anaweka kikombe chake, afuta, anambia wewe haikuhusu hii. Kwa hiyo yule baba yule aliendelea tu kutii kwamba mama anaenda kazini, anaendelea tu kutii. Siku moja akasema hivi, ile anakunywa hanywi hadharani, anaona anakunywa yeye mwenyewe. Akasema hivi, hichi kichungu mtungi huo, anasema nani na nini, ngoja niende niangalie. Kwenda kufunua hivi akuta damu inamchungulia, sio chache, kwa wingi. Ye alikuta hayupo. Yaani anarudi kazini alikuta nyumba imetelekezwa na yule mkaka katimua mbio, hayupo. Hayupo. Hizi damu za nini? Watu ni wachawi humu duniani, nyie msione. Kuna wengine wana mapembe tu yako nyumbani. Hilo linataka damu. Likikaa tu linaanza humo ndani kuna jini linaongea. Damu, damu, damu. Ya nani? Asi hatujui, sisi tunataka damu. Yesu ndio weka mkataba na sisi. Sasa jamani, mwaka huu miezi hii kimbia kumkamnamke yule fulani maruhusu. Baadaye kidogo utasikia pop, alafu na washangaa lenyewe linaanza kuvuja damu huku juu. Natoa damu, nishapata. Sasa ukishatoa sadaka kama hiyo, maana hizo ni sadaka za thamani.
Umeona kwa nini hizo ni sadaka za thamani kwa majini, anaona kama mtu akileta damu ameleta kitu cha muhimu. Kwa hiyo damu zote ni za thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya mwanadamu ni ya thamani, la ya Yesu ni ya thamani sana kuliko zote. Inatuosha dhambi zetu, inatakasa, inatutetea. Yaani ile inatutetea, tunasema damu ya Yesu inanena mema. Sikuna wimbo huo anaimba, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, inanena mema, mema, inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu pekee yake ndio inanena mema, ni ya muhimu. Tuipake kwenye milango, tuipake kwenye vitanda, tuipake kwenye vinywaji vyetu. Kuna mama mwingine, huo ushuhuda wa mwisho, akawa anaishi kila wakati anapaka damu kwenye vyakula vyake. Baba Mungu, katika jina la Yesu, nafungulia damu yako kwenye hizi chai zilizo kwenye chupa, nafungulia damu yako Bwana kwenye hivyo, wanaomba hivyo. Akaja mtu mmoja kumtembelea, ndani amejaa pepo. Sasa ile maombi yake ni damu ifunike vitu vyake, si ndio? Alipokuja akatengewa chai, amemimina hivi, amemimina hivi, sebuleni, mezani, kakaa safi, akamiminia, karibu mpendwa, mtu wa Mungu, hajaokoka yule, karibu mtu wa Mungu hapa kinywaji. Anaona ameangalia hivi, haendelei kunywa. Kwa nini? Damu hii. Jamani, wewe umeweka chai umeweka na majani, anasema nini? Akasema yeye, akili zikaja haraka. Ndio nini tunakufundisha sasa. Huyu anaona damu kwenye chai. Akasema nikuombee basi kidogo kwanza. Akishika kichwa. Baba Mungu, katika jina la Yesu. Bado anasema hivyo, akaona mtu chini yameanza kufurukuta. Fika hivyo madudu. Kwa nini hayakunywa ile chai? Unaona imefunikwa damu ya Bwana, si ndio? Sasa ile mtu anaongea tu, Baba Mungu, wale wengine tulikuwa tunaishi na kijana mmoja anasema, Mungu nakushukuru umetupa chakula, tukakuungamia wewe, tupe chakula tupate nguvu za kutumikia vyema. Chakula tupate nguvu ya kutumikia vyema. Hao watu wa dini fulani, si unajua wewe kama unawahi kukaa nao karibu, utakutaka ndio hivyo. Mwingine mpaka asome kwenye kitabu kifungu fulani kinasemaga hivi ndio aseme. Sasa mhubiri mmoja akasema, je, kitabu kikipotea, panya amechukua kitabu au hicho karatasi, utafanya? Sisi tunaiamini damu. Kuna pambio moja sasa, naiamini nini? Damu. Naiamini damu. Si inafanyaje hiyo damu? Hizo pambio zote. Siku za leo watu kwa sababu ya kusoma yale mafundisho halali ya Biblia, ndio unakuta yanakuja mengine mengi yasiyo maji, sijui mafuta, sijui nini. Tulipokuwa chuo cha Biblia akatuambia, we hata huko mtaani mnakokula kula hovyo, jitahidi ujue. Yaani hata kama mgahawa unataka kutumia, lazima uwe angalau umejua ni una sura gani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa wengine wanaweka oda kwenye maji ya mochwari kule. Na sasa maji yamekuwa kama Yesu. Watu hizo damu. Kwa nini tusinywe ya kwetu nyumbani? Yaani Mungu atusamehe. Na sasa tumie damu ya thamani. Ukinunua maandazi ya mtu huko barabarani, sema na yamwagia damu ya Yesu ili yafute, destroy hiyo. Kama ni nguo umenunua, mwagia damu ya Yesu, weka mwilini. Piga makofi kwa Yesu. Kama nini wewe ufungulie damu ya Yesu, kwa sababu huko watu wanavipitisha kwenye miungu. Na hatuwezi kuhama tukasema hatuwezi kununua chapati kwenye mgahawa wa mtu. Wapendwa wenyewe ndio hawafungui migahawa. Wapendwa wenyewe ndio hawa.
Eti mzee Jabisi, wapendwa hawafungui milango, wapendwa hawauzi maziwa, wapendwa hawauzi nini, wapendwa wameacha yote, wameviacha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa mkipata kule mvibariki kwa damu ya Yesu. Tusimame. Damu imebubujika. Taimba hiyo tenzi namba ngapi? Tenzi hiyo, fungua tenzi hiyo, ukimaliza utaenda kumshukuru Mungu. Fungua tenzi hiyo. Fungua kwanza, tufungue kwanza, nilikuwa nawaonyesha tu. Fungua tenzi hiyo. Fungua tenzi hiyo, shika maiki mwimbaji, tukimaliza hiyo kila mmoja amshukuru Mungu. Sasa imefika tenzi namba ngapi? 86 tenzi, tuimbe. Karibu waimbaji, twende. Wewe una tenzi, imbisha.
Damu
Imebubujika ni ya Imanueli, wakioga
wenye taka
usafi wa kweli, usafi wa kweli,
usafi wa kweli, wakioga,
usafi wa kweli,
ili mpakushukuru.
Damu ya Yesu ni sehemu ya mali ya kweli. Kama una Yesu unapata kitu cha thamani. Sasa nenda kaombe Mungu, ombea nchi yetu ya Tanzania ifunike damu, ombea safari yako ya kurudi nyumbani au safari zako katika wiki hii, ruhusu damu ya Bwana. Ombea kule ofisini tena, ombea shambani kwako, paka damu ya Yesu watoto wako, ufahamu wao, ulinzi wako. Mungu atende katika damu ya Yesu. Tuifungulie damu ya Yesu katikati ya maisha yetu sasa. Baba, katika jina la Yesu, tazama Bwana umesema umetupa hiyo damu katika madhabahu, na damu yako Bwana ya ajabu ya thamani, tunayo mali ya kweli kuliko mali zingine, kuliko vitu vingine. Damu yako ni ya thamani kuliko fedha, inatusaidia vilivyo kuliko fedha, inatuwezesha vilivyo kuliko chochote. Damu yako Yetu. Tunarudisha sifa na utukufu. Asante kwa wote ambao wako hapa. Damu yako Bwana iwafunike katika jina la Yesu, wakaishi wakifurahi ndani ya damu yako ya thamani katika jina la Yesu. Jioni hii tunahitimisha ibada hii, tunahitimisha pamoja na wewe. Tunatoka hapa, tutangulie Bwana kwa uwezo wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi, kwa makofi, kwa makofi. Hapa ndipo mwisho wa ibada yetu, na Mungu akubariki sana. Wewe usiogope, ishi ukiwa unatumia hiyo damu ya Bwana katika kila jambo. Barikiwe sana. Asante sana. Saburi amerudi, nani amerudi? Watu nani? Baraka zao. Wapate waende chapu. Jamani, vumilie kidogo, tupate tu soda. Amen. Saidizane, msaidizane, watu waende kwa wakati. Anasema huyu wakati mnakunywa soda kuna tangazo gani? Analo anasema.
Bwana Yesu asifiwe. Nilisahau kwa wale ambao watakuwa wako tayari kwa watoto wao kwenda, basi naweza ukapeleka kwa katibu pale na ada yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tujue idadi, maana tumepewa kila jimbo kuna idadi tunaitaka watoto waende. Bwana Yesu asifiwe sana. Peleka majina yako kwa katibu na pesa, watoto wataweza kuondokea kutoka moja kwa moja na kupokelewa kule. Amina wana wa Mungu. Amen.
Ukipata tu wewe upake damu ya Yesu, hapo anza kunywa. Usubiri tena mtu afanyage kama opena sijui zipo. Kama ukikosa ambao unaipenda basi na mimi vumilie. Kama umepata soda nione unakunywa tuone zilielea wapi.
Mpe na baba. Mpe na baba soda.